Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Takriban wanajeshi 12 wa Burkina Faso wameripotiwa kuuawa katika shambulio la siku ya Jumatatu wiki hii, kwa mujibu wa vyanzo vya habari kutoka katika vyombo vya usalama. Kikosi cha kijeshi cha Yigu kilichoko katika mkoa wa Barsalogho huko katika taifa la Burkina Faso katika jimbo la Kaskazini kililengwa na watu wenye silaha. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari, shambulio hilo la watu wenye silaha limetokea mapema siku ya Jumatatu na lililenga kikosi cha jeshi la Yigu. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi, lilikuwa ni shambulio la kigaidi ambalo liliwalenga wanajeshi wa Burkina Faso kwa kukabiliana na washambuliaji ambao walikuja kwa wingi na wakiwa na silaha kali za kivita. Wanajeshi wa Burkina Faso wakapambana vilivyo na kuwaangamiza watu hao. Washambuliaji hao wanasemekana kuja na pikipiki na magari madogo, na kufuatia urushianaji huo wa risasi, takriban askari 14 wameripotiwa kuuawa na wengine kadhaa kupatwa na majeraha. Wote waliojeruhiwa wamesafirishwa kwenda katika mji wa Fob ulioko karibu kilomita 60 kaskazini mwa mji wa Barsalogho. Habari zaidi zinasema kwamba magari manne ya kijeshi, gari la wagonjwa, pikipiki, silaha pamoja na risasi vimechukuliwa na washambuliaji hao, na pia wamechoma gari la kijeshi aina ya Cobra na vifaa kabla ya kuondoka katika kambi hiyo, kwa mujibu wa taarifa. Uchunguzi wa Umoja wa Mataifa umebaini kuwa visa vya uhalifu wa kivita dhidi ya binadamu ikiwemo matumizi ya watoto kama wanajeshi tangu mwaka 2019 vimefanyika katika taifa la Libya. Hii imebainika baada ya uchunguzi huru uliofanywa na Tume ya Umoja wa Mataifa kuhusu haki za kibinadamu nchini humo. Ripoti hiyo imeeleza kuwa walioathiriwa zaidi ni wahamiaji haramu na watu wanaozuiwa ndio waliopitia visa hivyo dhidi ya binadamu. Imeelezwa kuwa mabomu yaliyotegwa ardhini yalitumiwa kusababisha maafa ya watu na kuwaacha wengine wakiwa na majeraha. Wafungwa wanaishi katika mazingira magumu huko magerezani na wengi wanateswa, huku wanawake maarufu wakiuawa na kutekwa. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, Umoja wa Mataifa unasema kwamba visa hivyo vinaonyesha kuwa kuna sababu za kuamini kuwa uhalifu wa kivita umetokea katika taifa la Libya na uhalifu mkubwa umefanyika magerezani, hasa dhidi ya wahamiaji haramu. Watu waliohusika katika visa hivyo, raia wa Libya na raia wa kigeni, wamebainika, lakini majina yao bado hajawekwa wazi. Muda wa mwisho umetolewa na spika wa bunge la kitaifa katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika dini mbalimbali kuteua wajumbe wao katika ofisi kuu na kamati kuu ya tume ya uchaguzi. Madhehebu sita ya kidini kati ya 8 yanataka Denis Kadima kuteuliwa kuwa mwenyekiti mpya wa Seni. Uwaniaji wa mtaalamu huyo wa uchaguzi uliowasilishwa na kanisa la Kimbanguisti unakataliwa na kanisa Katoliki pamoja na Protestant. Madhehebu hayo mawili yanaamini kuwa Denis Kadima yuko karibu sana na viongozi wa serikali katika taifa hilo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa sasa spika wa bunge la kitaifa ndiye mwenye majukumu. Wawakilishi wa kanisa Katoliki na Protestant walikutana siku ya Jumatatu kabla ya saa 6 mchana katika makao makuu ya Baraza Kuu la Maaskofu katika taifa hilo la DRC. Hata bila wawakilishi kutoka madhehebu mengine sita, wawakilishi kutoka dini hizo mbili walikutana kwa masaa mawili na kutoa ripoti. Katika waraka huo wanaona kuendelea kwa utofauti, lakini wanasema kuwa bado wako tayari kwa majadiliano zaidi ya kufunga faili hilo, na wameomba siku ya Jumamosi iliyopita dini nyingine sita kuwasilisha mgombea mwingine tofauti na Denis. Wakati wa mkutano na waandishi wa habari siku ya Jumatatu, madhehebu hayo sita yalithibitisha msimamo wao. Kutokana na hali hiyo, madhehebu hayo sita ya kidini yamemwomba spika wa bunge kuzingatia ripoti yao na kumaliza ujumbe uliokabidhiwa wakuu wa kanisa juu ya uteuzi wa mwenyekiti mpya wa Seni. Baraza la mawaziri la Sudan limesema kwamba taifa hilo linakaribia kuishiwa dawa muhimu, mafuta na ngano baada ya maandamano ya kisiasa kulazimisha kufungwa kwa bandari ya Sudan ambayo ndio bandari kuu ya mashariki mwa taifa hilo. Wanachama wa kabila la Beja mashariki mwa Sudan Umezuia barabara na kulazimisha bandari za bahari ya Sham kufunga katika wiki za hivi karibuni kupinga kile wanachosema kuwa ni ukosefu wa mamlaka ya kisiasa katika eneo hilo pamoja na hali duni ya kiuchumi. Baraza la mawaziri limekiri kuhusu madai ya haki katika eneo hilo na kusisitiza haki ya waandamanaji kuandamana kwa amani, lakini likaonya kuwa kufungwa kwa bandari ya Sudan na barabara kuu zinazounganisha upande wa mashariki na maeneo mengine ya nchi kumekuwa kukiendelea kuumiza maslahi ya Wasudani wote. Ongezeko la idadi ya watu ni sababu zinazotajwa kuongezeka kwa joto katika maeneo ya mijini, matatizo ya kiafya na kufanya iwe ni vigumu kuhamia maeneo ya mijini, hasa katika mataifa maskini, na hiyo ni kwa mujibu wa uchunguzi uliochapishwa siku ya Jumatatu. Ripoti hiyo iliyochapishwa na jarida la Chuo cha Taifa cha Kisayansi nchini Marekani inasema kuwa karibu robo ya idadi ya watu ulimwenguni wanaathirika na ongezeko la joto. Katika miongo ya hivi karibuni, miji mingi imepanuka, mamilioni ya watu wamehama kutoka maeneo ya vijijini na kuhamia mijini ambako joto kwa ujumla ni kali kwa sababu ya kuwepo kwa maeneo mengi yenye lami inayofyonza joto na ukosefu wa mimea. Wanasayansi walioandika ripoti hiyo walifanya uchunguzi katika viwango vya joto na unyevu na kila siku katika miji zaidi ya 13,000 kutoka mwaka 1983 hadi mwaka 2016. Watoto na vijana wanadaiwa kuwa watasalia na madhara ya ugonjwa wa korona au COVID-19 katika afya zao za akili na kimwili kwa miaka mingi ijayo, na hiyo ni kwa mujibu wa ripoti mpya ya hali ya watoto duniani SOWC iliyotolewa katika jiji la New York, Marekani na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto ulimwenguni UNICEF. Ripoti hiyo imejikita kwa kina katika afya ya akili kwa watoto, vijana na walezi katika karne ya 21. Imesema hata kabla ya janga la korona, watoto na vijana wamebeba mizigo ya matatizo ya afya ya akili bila kuwepo kwa uwekezaji wa kutosha katika kutatua tatizo hilo. Makadirio mapya yanaonyesha kuwa zaidi ya vijana kuanzia 1 hadi 7 wenye umri wa kuanzia miaka 10 hadi 17, kuna mmoja anaishi na ugonjwa wa afya ya akili. Takriban vijana 46,000 wanakufa kila mwaka kwa kujiua. Moja ya sababu kuu tano za vifo ni miongoni mwa kundi hilo. Hata hivyo, bado kuna pengo kati ya afya ya akili na uwekezaji wa fedha katika sekta ya afya ya akili, ambapo ripoti imebainisha kuwa 2% ya bajeti ya serikali ndio inaelekezwa kwenye afya ya akili duniani kote. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.